Wa Simba hao wanaingia uwanjani kwa staili kama mazombi. Bwana, hii staili haijawahi kufanyika katika nchi hii. Mashabiki wa Simba wameleta ubunifu namna hii. Bwana, hapa ni uwanja wa Taifa Benjamin Mkapa. Mashabiki wa Simba Sports Club wamekuja na kitu cha tofauti. Mazombi, mazombi ndani ya Benjamin William Mkapa. Bwana, hii staili ni bonge la staili. Bwana, mazombi wametawala ndani ya Benjamin Mkapa. Niseme tu kwamba Simba wameleta ubunifu ambao haujawahi kutokea ndani ya Tanzania. Na hii ni staili ambayo wanaonesha ndani ya siku ya Simba Day. Kuna kitu cha utofauti wamekileta, na wa mazombi yote naona wanataja jina la Mbosso, Mbosso, Mbosso. Ni kuashiria kwamba msanii Mbosso yupo ndani na kwa ajili ya kwenda kufanya vitu vya ajabu ndani ya Benjamin William Mkapa. Bwana Mbosso ameleta kitu, Mbosso ameleta mambo. Hii ndio raha ya tamasha ya Simba Day. Hii ndio raha ya tamasha la Simba Day. Simba Day wameleta kitu ambacho Watanzania wanafurahi. Watanzania wanafurahi. Bwana, Simba ni watu ambao wameshindikana kwenye show hizi. Simba ni watu ambao wameleta utofauti ndani ya tamasha lao la Simba Day. Bwana, kama unaona ma vampire, mazombi wanafanya vitu. Bwana, mazombi hawana kitu cha kupoteza, wanakula music. Mazombi wanafanya kila kitu kuonesha furaha ndani ya Simba Day. Bwana, mazombi, bwana Mbosso Khan ameshindikana. Mbosso Khan amefanya vitu vyote ili mradi kuleta furaha ndani ya Simba Day. Hii furaha ambayo wanaionyesha mazombi wameamsha mashabiki ambao walikuwa ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Watu wameamka na kuanza kushangaa na kushangilia hii style ambayo amekuja na hawa jamaa wa Mbosso. Bwana, Tanzania ina furaha, Tanzania imeitika. Uwanja wa Benjamin Mkapa kuna mazombi, kuna mashabiki wa kawaida na kila namna ya mashabiki ambao hujawahi kuwaona ndani ya Benjamin William Mkapa. Bwana, unaona vitu hivyo. Bwana, mazombi wana bastara, wana mitutu, wana kila kitu. Safi sana, unaona mashabiki wanavyoamka. Mashabiki wameamka ambao walikuwa ndani na nje ya uwanja, watu wanafurahi. Simba wamejitahidi na wanaonesha ukubwa wao ndani ya hii tamasha.